Unavyoshuhudia Brayson ndio ameibuka mshindi wa BSS mwaka 2000 na msimu wa 12. Bana, hongera sana.
Nashukuru sana ise, nashukuru sana.
Unajisikiaje lakini sasa hivi?
Najisikia furaha sana, najisikia furaha sana.
Utaifanyia nini milioni 20?
Mpango wangu ni kujiendeleza kimziki, maana hii ni napenda sanaa na napenda kuwa mwanamuziki. Kwa kikubwa zaidi nitatumia kuendeleza career yangu, maana naamini hii ndio itanifanya niwe mtu baadaye.
Nani
Yaani zaidi hata ya hapa nataka ku achieve more and more and more. Yeah.
alikuwa anakupa challenge?
Challenge zilikuwa zinabadilika, mara anakuja huyu, kwa mfano kama leo ameanza Leonard, anakuja Daniel Andrew, anakuja Majid. Kwa hiyo challenge zinabadilika badilika. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu challenge zinabadilika, ni stick to what I know and what I can do is beautiful vocal, and nime stick kwenye vocal and that was my plan, nionyeshe uwezo wangu wa kuimba kwa sababu haya ni mashindano ya kuimba, so nika invest more kwenye mambo, kwenye kuimba zaidi, yeah.
Okay, safi. Tofauti na kuimba unafanya shughuli gani nyingine?
Tofauti na kuimba, mi ni mwalimu wa mziki, nafundisha drums, nafundisha piano, nafundisha guitar, galaton, mostly ni hivyo. Yeah.
Okay, unafanyia wapi?
Hii hapa anafanyia kwa saizi, kwa sababu bado nilikuwa ndo level ya chini, nilikuwa nawafuata watu kwa masemi yao, unaenda na vyombo vya mziki kwao. Yeah, so far as right now natamani kufungua ofisi yangu ambayo nitakuwa napatikana officially.
Safi, unawaambia nini Watanzania?
Napenda sana kuwashukuru Watanzania kwa sababu wamekuwa wakinisupport from the first day, from the first interview, kabla hata sijaimba ilipandishwa interview yangu nikiwa nahojiwa. Watanzania wamekuwa wamenisupport from the first day mpaka leo. Napenda sana kuwashukuru Watanzania. Yeah.
Sawa, asante sana, hongera sana.
Pia vile vile.
Okay.
Na Yohana, ushaongea naye?
Bado hatujazungumza. Hongereni.
Asante.
Umejisikiaje mtoto wenu kuwa mshindi?
Nzuri sana, nashukuru sana, nimejisikia vizuri.
Mwanenu amejishindia milioni 20.
Yaani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Shauri rais kuzifanyia nini?
Aendeleze kipaji chake, aendeleze kipaji chake.
Sawa, baba wewe uligundua lini Yohana ana kipaji cha kuimba?
Tunashukuru sana kwa Watanzania wote kwa kumwamini na kwa kumwona Yohana anafanya vizuri, na sisi tumeona kweli amejitahidi, amefanya vizuri. Tunashukuru sana kwa majaji pia na kwa wananchi wote na wapiga kura wote, tunashukuru sana,
Asanteni sana, hongereni sana.
asante sana.
Madam, kwako hongera.
Asante.
Tunamuona waziri ana furaha mpaka anatoa milioni 5. Unajisikiaje anaona anavyosupport?
Najisikia vizuri kwa sababu it's been long waited kwa watu kutambua what I'm doing. Na imani na huyu waziri, nafikiri amefanya research, ameelewa kwamba mimi nafanya kitu kimoja cha tija kubwa sana. So, yani ni muda Tanzania ielewe what I'm doing. What I'm doing is big. So for him, na ndio kwanza amekuwa kwenye hii wizara na ndivyo maneno aliyoongea pale, nimekuwa moved kidogo, najisikia vizuri kidogo, nasikia kama nimethaminika kidogo, lakini nimekuwa nikifanya kazi kubwa sana kwa muda wa miaka season 12, vile vitu alivyoongea na gesture yake hiyo, nimejisikia vizuri sana. Kwangu mimi leo ni best Bongo Star Search finale ever.
Hongera, na pia amewaahidi wa vijana kuenda kwenye chuo.
Yes. Yes. Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kwamba tunaibua vipaji vingi sana, lakini sponsorship kisha inaishia hapo. I mean, inakuwa sina funds za kuweza kuwaendeleza. Kwa hiyo naviona vile vipaji vinavyoenda kuishia, watu wanasema watu hawatoki ni nini. Kwa hiyo alivyoongea pale naona na nimeanza kuona kwamba kuna mategemeo, matumaini. Yaani hivyo vipaji ambao tunafikiri at least top 10 wanaweza wakafanya kitu na wanaweza wakajikwamua zaidi.
Sawa, ameomba wana serikali wapewe nafasi kwenye kushiriki kwa msimu wa 13, hata jina likiwezekana libadilishwe ili wao waingie. Hilo vipi?
Hilo sawa, imekaa sawa tu. Mbona hiyo imeisha? Iko vizuri.
Labda jibu tu hili kwa ufupi. Ommy Dimpoz pamoja na Christian Bella hawajaonekana sana, yaani wameonekana kidogo na baadaye hawakuonekana. Kulikuwa kuna shida yoyote?
Hamna shida, ni majukumu yao. Yaani tarehe za kama tarehe ya finali crash na tarehe ya CBO kuwa amesafiri na Ommy Dimpoz pia alikuwa, yani ni kazi zao, majukumu zao zili crash na tarehe zetu, lakini hakuna shida.
Unaahidi nini BSS ya mwaka ya msimu wa 13?
Kama ulivyoona mambo kama haya, msimu wa 13 will be even bigger and better, kwa sababu unaona imetuchukua muda mrefu sana watu kutuelewa tunafanya nini. Serikali naona kama imeanza kutuelewa. So mimi nahisi kwa serikali hii ya Mama Samia tutatambulika na tutapewa nafasi na wao pia watafaidika.
Asante sana.
Asante.